Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Class. Leo tena ni siku nyingine, tumeachilia video nyingine kwa ajili yako. Ni lile lile kupeana ushauri, elimu na msaada wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Lakini kabla ya kuendelea na video na mada hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo ninazungumzia mada ambayo inahusu UKIMWI huambukizwa kwa njia gani? Ni swali ambalo tumekuwa tukiulizwa mara kwa mara. Kwa kuliona hilo, leo ndani ya Afyaclass tumeamua tukuelezee kila kitu. Tazama video hii mpaka mwisho kufahamu. Unachotakiwa kujua kwamba unaweza kupata maambukizi ya virusi vya UKIMWI tu kwa kugusana moja kwa moja kwa viowevu fulani vya mwili, au namaanisha body fluids, kutoka kwa mtu aliye na maambukizi. Viowevu hivyo tunavyovizungumzia tunamaanisha vitu kama damu, shahawa na majimaji kabla ya shahawa, majimaji kutoka kwenye rectum, majimaji kutoka kwenye uke, maziwa ya mama na kadhalika. Lakini unachotakiwa kufahamu au kukumbuka ni kwamba ili maambukizi kutokea, virusi vya UKIMWI katika viowevu hivi au body fluids lazima viingie kwenye mzunguko wa damu wa mtu asiye na maambukizi. Kwa hiyo ili maambukizi yatokee, virus lazima wapenye kwenye mzunguko wa damu. Kwa hiyo virusi huweza kupenya kutoka kwenye vyanzo hivi ambavyo nimevitaja kupitia kwenye utando wa mucus unaopatikana kwenye eneo la puru, uke, mdomo au kwenye ncha ya uume, kupitia mikato, majeraha yoyote au vidonda au ukiwa na michubuko, au kupitia sehemu ulizochomwa na vitu vyenye ncha kali kama vile sindano, kukatwa na nyembe na kadhalika. Hizi ndio njia kubwa ambazo unaweza kupata infection hizi. Sasa je, virusi hivi huweza kuambukizwa kwa njia gani? Nimekutajia baadhi ya njia kubwa ambazo zinahusika kwenye maambukizi haya. Tazama video hii mpaka mwisho. Zipo njia kubwa ambazo maambukizi haya huweza kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Moja, njia ya kwanza, kwa kufanya ngono zembe, kufanya mapenzi bila kinga kama vile kondom na mtu ambaye tayari ana maambukizi. Hii ni njia ya kwanza kubwa ambayo unaweza kupata maambukizi haya. Njia ya pili ni kwa kufanya tendo la ndoa kinyume na maumbile, au tunazungumzia habari ya anal sex. Tafiti mbalimbali zinaonyesha kwamba watu wanaofanya hivi wapo kwenye hatari kubwa zaidi ya kupata maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Lakini njia nyingine ni kushare vifaa vyenye ncha kali kama vile nyembe, sindano na kadhalika. Kupata majeraha, vidonda au kuumia kwa namna yoyote, hasa maeneo kama vile mdomoni, sehemu za siri au eneo la haja kubwa, huweza kuongeza hatari ya kupata maambukizi ikiwa utashiriki tendo na mtu mwenye maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Kwa njia hii pia ni miongoni mwa njia ambazo zinaongoza kwa kiasi kikubwa kwa watu kupata maambukizi. Lakini pia njia nyingine ni kutoka kwa mama mjamzito kwenda kwa mtoto. Mama aliye na virusi vya UKIMWI anaweza kumwambukiza mtoto wake wakati wa ujauzito, wakati wa kuzaliwa au wakati wa kunyonyesha. Hata hivyo, matumizi ya dawa za VVU na mikakati mingine thabiti inaweza kusaidia kupunguza hatari ya maambukizi ya virusi vya UKIMWI wakati wa kujifungua au kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto wakati wa kunyonyesha. Lakini pia njia nyingine ni wakati wa uchangiaji damu. Hapa tunazungumzia habari ya blood transfusions. Hii ni njia ambayo pia unaweza kupata maambukizi. Unaweza kupata maambukizi ya virusi vya UKIMWI ikiwa umepewa damu au kuchangiwa damu ya mtu ambaye tayari kaathirika na virusi vya UKIMWI. Lakini pia zipo kesi chache au ziko baadhi ya kesi ambazo watu hupata maambukizi kwa njia nyingine kama vile kushare miswaki, kung'atwa na mtu ambaye tayari ana maambukizi na kadhalika. Hizi ni baadhi ya njia tu ambazo baadhi ya watu hupata maambukizi kwa njia hizi. Je, ni matumaini yangu kwamba umepata ABC na umeelimika, umejua baadhi ya njia ambazo unaweza kupata maambukizi haya.
Je, una tatizo lolote linakusumbua na hujapata msaada? Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba juu ya tatizo lolote, usisite. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo unaziona zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Asante.